Baada ya mapumziko mafupi, yani tulikanyaga breki fupi, tunatoa mguu kwenye breki sasa, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, jamii inaridhika na lugha za matusi?
Kwa kweli jamii hairidhiki, hairidhiki kwa sababu sio wengi wanaridhika na sio wengi tuseme mpaka tulivyo hapa, mimi nikifikiria watu hawajaelewa matusi ni yepi na sio matusi ni yepi, kwa sababu kuna wengine wanatumia matusi kama sehemu ya maisha yao.
Mtu alitoka kijijini kule akiingia Dar es Salaam akaona maendeleo ya Dar es Salaam na nini, akaona anakuwa na hisia kwamba nikiwa kama yule basi nitaonekana nimeendelea. Na unataka kama ni kuongea ongea ovyo kusudi unaonekana kama umeendelea. Umetoka kijijini lakini unataka ujionyeshe kwamba mimi ni mtu wa mjini. Kwa hiyo unataka ile kujionyesha, matokeo yake unajikuta tunasema ovyo na nini, unakuta mtu mzima na akili zake anaongea mambo ambayo ya ovyo ambayo haistahili.
Lakini sio kama sheria hazipo. Sheria zipo, ukimtusi mtu akienda kikushtaki unafungwa, lakini sheria hazifuatwi na hazizingatiwi. Hata hizo taasisi tulizozipa mamlaka kusimamia hizo sheria, hayo matusi wanayasikia, na hata maofisini pia wanatukana, lakini hawachukui hatua za aina yoyote.
Matusi leo yanatokana leo, mtu hachukuliwi hatua, kesho mtu achukua, watu wanazidi kuzoea, inafika mahali inakuwa lugha. Sababu itakuwa ni hiyo, kwa sababu hatuchukui hatua mapema. Matusi yanaendelea kutumika, lakini hamna mtu anayechukua hatua.
Na wanaotukana matusi ni wakina dada zaidi au wakina baba dada?
Wote kwa pamoja.
Wanaotukana matusi zaidi ni vijana wa kiume.
Sorry.
Tuseme tu kweli, kwa sababu mara nyingi huwezi ukaingia saruni ya kike ukakuta wana maongezi ya matusi, ni nadra sana.
Oh, huko ndo kumekisiri,
Lakini nenda kijiweni kwa madereva taxi, nenda sehemu ya mafundi ujenzi, yaani kuna sehemu ambazo matusi ni mengi, magereji, bandarini.
huko ndo kumekisiri.
Mimi nimeingia kule na nimefanya kazi kama operator, kwa hiyo naelewa, yani kitu anachokiongea huyu naelewa. Hata wale wakaka wanaotaka kuwa kama sisi wapo kule, sababu ni matusi. Matusi yamekuwa ni lugha ya karaa sana.
Wote tumekubali kwamba ili swali dada aliojibu kwamba ni kweli kwamba vijana wanaume ndio wanaotukana zaidi kuliko wanawake.
Mimi sikubaliani naye kwa sababu hata ukipita mtaani uswahilini kwetu huko, wakina mama wanavyoongea, wanavyoelekeza watoto wao ni matusi,
Mimi pia sikubaliani nayo. Wanauza kutukana kina mama.
Mm.
anavyomkanya ni kwa matusi.
Sasa.
Kwa hiyo mimi nakataa kabisa kwamba vijana peke yake hapana, hata watu wazima, hata wazee kabisa wanatukana.
Yeah.
Kwanza, chanzo cha kwanza watu mpaka wanatukana sana ni kuto kumpenda Mungu. Ndio chanzo ya mambo hayo yote hayo yanaonekana, kwa sababu mtu ukiwa na Mungu haiwezekani ukawa unamtukana mwenzako. Dhamiri tu yenyewe itakwambia hiki sicho, kwa sababu Biblia iko wazi kabisa. Ukisoma kitabu cha Galatia kinaeleza kabisa 5 ile kinaeleza kwamba watukanao hawatafika mbinguni.
Mmesikia
Sasa
Kwa hiyo
jamani?
unaona,
kama watukanao hawatafika mbinguni, kwa hiyo ni tayari kabisa unajua kabisa kwamba nikiwa natukana tu kwamba sitakwenda mbinguni na nitakwenda kwenye ziwa liwakalo moto.
unaona sasa.
Kwa hiyo ukishajua hiyo, maana yake tayari kinywa chako hakitatamka matusi ovyo. Kwa hiyo chanzo cha mambo haya yote, wazazi sijui nani, ni kuto kumhofu Mungu, ndio tatizo kubwa la mambo haya yote.
Sasa mimi kuna kitu inanichanganya sana hapa. Mchungaji anasema pale tunaelewa, lakini kuna kitu moja, matusi inatumika, mtu anatukana makati anakasirika, si ndio?
Amekasirika.
Eh, ndio, si ndio? Ama mtu anatukana akiwa anafurahi.
Matusi kwa watu mjini wanatukana ikiwa kama ni sehemu ya story
Ni sehemu ya story
Ah,
au jamii inaichukua kama ni sehemu ya story.
au sehemu ya utendaji wa kazi.
eh. Kwa leo tunabadilisha ile muziki yetu ile mambo ya kuchekezo, tunaenda kwa ule anaitwa nani tena, kila siku na sitwa kusema hiyo majina yake ngumu.
Kwa nini unashindwa?
Labda sasa ibadilishe isiwe Kirengesa, iwe kwa Kiswahili. Nani anaitwa?
Please MC.
Haya, Maveduo, twende tukamtazame.
Yeah, P the MC,
Bantu Music.
Minibuzz. Yeah, jamii ya kisasa tofauti sana na ya zamani. Ilikuwa vigumu kuyasikia matusi hadharani. Siku hizi matusi yanamwagwa waziwazi, wakati mwingine hata tukiwa mbele ya wazazi. Umeshakuwa mtindo kuongea lugha matusi, naweza kusikika mbele za watu na hawashtuki. Sipati picha wapi jamii inapoelekea, na tumeridhika kuona vizazi vinapotea. Hebu tubadilike na tuwe wenye busara. Matusi hayaongezi faida zaidi ya hasara, japo kuna wengine kwao imeshakuwa tabia, wakayaongelee ndani, si hatutaki kuyasikia.
Aya, baada ya kumtazama PDMC, sasa mada yetu inaendelea.
Yeah.
Wote tumetoka kijijini, kila mmoja ametoka kwenye kijiji chake. Chukulia picha kijijini kwako kule, mtu anapoongea matusi, jinsi watu wanavyostuka.
Ni kweli lakini
Lakini anapokuja mjini anaisikia hiyo lugha kiasi kwamba hata yeye akisikia anafikia tu anaona kitu cha kawaida tu.
kweli.
Sasa
Kama hivyo sasa, kama unaweza kusikia mtu anaongea kama unaosema kwamba matusi, wakati mwingine anaweza kutoka katika lugha nzuri tu. Mtu anaambia mchizi wangu, yeye anasema mchizi wangu, lakini katika kile kitu kitu chizi tu kubali,
safi.
Ni kweli.
lakini yule alikuwa chizi anaona raha kwa sababu anaona ni lugha ya kawaida tu, haimwathiri.
Anasifiwa.
Na wale nao naona anafurahia, ngoja tuteremshe watu alafu mada yetu inaendelea kama kawaida. Baada ya kuteremsha abiria, mada yetu inaendelea kama kawaida.
Jamii imeyakumbatia matusi au asilimia kubwa ya jamii imeyabeba matusi, ila watu wake baadhi wenye busara ndo wanayaita matusi. Kwa maana moja, kuna maneno ya msingi, kuna maneno mengine yanatumika katika jamii, yaani yale ni automatic, lazima yatumike na ni matusi, na mtu mwenye busara akifika pale anakaa kimya, anashuhudia na anatendeka, na tumeshuhudia katika sehemu mbalimbali, bandarini, TANESCO, wapi, yale matusi yanatumika sana. Hata kama ukiwaita niwekeni nguzo hapa, inatakiwa wewe mwenyewe na familia yako utoke uende pembeni, maana yale ni matusi yaliyokisiri.
Baada ya kuteremsha abiria, mada yetu inaendelea kama kawaida. Sasa kwa kufunga tu, labda niseme ni kwa vipi hali hii ya kushamiri kwa matusi inaweza kudhibitiwa kwenye jamii.
Taasisi husika tulizozipa mamlaka zinatakiwa zifanye kazi ya ziada sana, na wakisaidiana na wale ambao labda hawapendi kutamka lugha za matusi matusi.
Okay.
Sehemu nyingine nikija katika mamlaka husika, wameweka vyombo sijui vya kufuatilia kuhusu mitandaoni, lakini stili wanaangalia matukio makubwa, sijui fulani na labda kiongozi fulani kasakiziwa kesi hii na hii, mambo fulani hayako vizuri, ndo wanafuatia, lakini haya ya kawaida hawafuatilii. Kwa hiyo pale mamlaka husika imefeli na bado labda kusema kwamba sisi wenyewe tunachukuliana fair sana, wa mshikaji wangu tu nimpeleke polisi kisa ananitukana, kwani kunitukana nini bana? Poa tu yaisha, hajanipunguzia kitu. Sasa ile pale matusi na maana azidi kukua kwetu sisi wakubwa.
Mimi kwa upande yangu naona la muda angetafutwa mtu mwingine, ama sijui unaonaje, kwa sababu hapa kuna usikaji ndani yake, kuna usikaji.
Angetafuta mtu mwingine jamani.
Mimi na wewe tunaongea lugha ya matusi.
Ah, mimi siongei.
Kwa mfano nasemea aya basi, mimi na huyu, mimi na yule pale tunasema sisi, mimi na wewe lugha yetu ya matusi, alafu tunacheka kama njia ya kuelekezana.
Ah, usitoe mfano. Yule pale.
Sasa tutasitakiana vipi? Labda atokee mtu mwingine sasa wa kutukamata sisi wote akatusitaki, ama unaonaje?
Katikati. Ni kweli ndio, si kama Moshi wanavyofanya, mtu yote anayetupa kitu chini takataka anakamatwa, anapewa penalty ya shilingi 50,000.
Nakamatwa,
Kwa hiyo ukimsikia mtu anatukana, kamata.
ajiriwe mtu, tafuta mtu, tutafute mtu sasa wa kutukamata sasa kwenda kutufunga. Bila hivyo matusi itaendelea mpaka itabadilika sasa, itakuwa ndio lugha ambayo inahalalishwa.
Ni kweli kabisa, kwa sababu kuna sheria, lakini hizo sheria hazitekelezeki.
Ndio kwa wale ambao mko mbali kule, toeni hoja yenu kwa njia ya ukurasa wetu wa Facebook hapo, unadondosa hoja yako hapo, na kama unataka kujua kesho sisi tutakuwa wapi, utaona ramani yetu tunaweka hapo.
Ni kweli Masai kabisa. Na kwa wale ambao wangependa kujua mada ya kesho, ni wakati ule wa Bus Pop.
Mambo vipi mwana Minibuzz? Karibu kwenye Minibuzz Bus Pops na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu je anasema, je, msemo wa hapa kazi tu unatumika ipasavyo? Tuingie mtaani kusikia maoni ya wananchi.
Msemo huu kwa upande wangu mimi naona kwamba unatumika ipasavyo.
Hapana, hautumiki ipasavyo.
Kiufupi unatumika na kazi kweli watu wanazifanya.
Hapa kazi inatumika, kuna wengine wanakaba, umeona, wengine wanapolwa mali zao. Kuna hapa kazi kama sisi chinga, sisi tunashukuru sasa hivi tunafanya biashara vizuri.
Msemo wa hapa ni kazi tu unaeleweka kwa sababu kila mtu anajua majukumu yake ni nini.
Mi naona unatumika tofauti, kwa sababu wengine wanautumia visivyo. Yaani kwa mfano mtu anaweza akakaba anasema hapa kazi tu.
Na hiyo ndio ilikuwa Bus Pop. Masai, kuna watu wengine wanatamani kujua kitu gani kinaendelea.
Wale wa kubonyeza bonyeza wale kwenye mambo ya mitandao ya kijamii, mnaingia kwenye YouTube unaandika Minibuzz Tanzania, utatazama kipindi yetu bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tumemaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz toa.